Tusaini mkataba na tukakubaliana kwamba nitafanya harusi kubwa sana hapa baada ya uchaguzi. Walikuwa wanasema tulifanye kabla ya uchaguzi, naibu wa rais nikaomba wanipatie baada ya uchaguzi, ndio tukifanya harusi iwe harusi ya gavana wa pili wa kaunti ya Kakamega. Na Mheshimiwa Bishop, nimesikia sermon ambayo ilikuwa hapa leo, na hiyo sermon imenigusa sana. Wamesema never despise your humble beginning. Mimi sikuwahi jua kwamba ile Sunday school nilienda hapa nikiwa mtoto mdogo, wakati nilisimama kura ya kukuwa member of county assembly, nilishinda kura ya member of county assembly na kura 123 peke yake, na ile polling station ambaye ilifanya nikashinda hiyo kura ni hiyo Sunday school yangu pale ambapo mimi nilikuwa nimeanza nikiwa mtoto mdogo. And therefore nimekuja kusema tu asante kabisa kwa kanisa hii kwa kunishika mkono, kunipatia nguvu, kunikuza katika uongozi wangu. And I want to assure you, as your son, I will never disappoint you. Mimi leo sina mengi ya kusema kwa sababu tuko na wageni wengi. Ningependa tu wageni wetu tuwapatie nafasi moja kwa moja tuwajue majina zao. Tuko na mkutano mkubwa kule Bukhungu, tunakuja kuomba Bishop Castan mtupatie nguvu. Tuko katika vita, mtupatie nguvu kama timu ya Kenya Kwanza. Vita ambazo tunapigana ni Mwenyezi Mungu anaweza tupatia peke yake. Sisi tunapigania wale wanyonge, vile Bishop amesema, tunapigania wale ambao wako chini wakuje juu, na hiyo ni vita kali sana. Tungependa kuomba mtuweke kwa maombi kwamba tupigane na hii vita tuibuke ushindi. And I want to have a special prayer today for the fifth President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, aapishwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya. And this man has got a lot of confidence. Tumekuwa tukikuja kutoka airstrip tukaona ile hospitali ambaye Governor Oparanya ameanzisha, lakini county government ya Kakamega imeshindwa kumaliza kwa sababu inahitaji around 4 or 5 billion Kenya shillings. Nimemwambia jua hiyo, aliona hiyo hospitali pale na akaniambia, "Malala, usijali, mimi nitakusaidia hiyo, nitaweka hapo milioni 4 muunde mumalize hiyo kanisa." Na nikajua ako na confidence hiyo hospitali, nikajua tayari yeye ameamini yeye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. So Mheshimiwa William Ruto, I want to pray for you and I want to pledge our support as the people of Western Region. Wewe tumekubaliana na wewe kwamba utatupatia asilimia 30 kwa serikali yako, lakini umetuambia tulete kura asilimia 70. Mimi nikasema huyu Mheshimiwa Ruto kwani anadharau sisi aje? Kwa sababu kama sisi tulipatia Kibaki 82%, kama sisi Waluhya tulipatia Kibaki, tulipatia Raila in 2007 85%, in 2013 tukampatia 78%, in 2017
2%. Sasa nikamuuliza, kwa nini unatuomba kidogo? Sisi we shall deliver 90% for Kenya Kwanza, and that is our commitment for you. Bora tu tukiunda serikali 30% yetu tusianze story bana. Ati oh, unajua serikali imekuwa kubwa, oh, namna hii namna, hapana, hapana, hapana. Yetu 30 uweke. Si unajua hata wewe uliunda serikali na Uhuru akaanza story, na saa hii uko hapa na mimi hapa bottom. Sasa tena tutajaribu kuja hapa. Sasa usitufanyishe hiyo biashara Uhuru amekufanyisha bana. Sisi tutasimama na wewe, wewe uhakikishe viwanda vyetu vya Mumias, Nzoia, Pan Paper zimeundwa. Uhakikishe barabara zetu za hapa Kakamega, barabara ya kutoka Lurambi kwenda Navakholo haijaundwa kwa miaka 10. We want our people to be employed. Tuko na walimu wa Luhya ambao wanahitaji promotion kwa TSC, ambao wamekuwa na job group stagnation for a very long time. Those are the things we want our community to benefit when you form government. Sina mengi ya kusema, ningependa tualike watu wachache waongee.
Nitaanza na our regional director ambaye pia ni Mwanglikana kama mimi, Mheshimiwa Washiali, one minute, one minute tukienda.
Asante sana. Your Excellency, the Deputy President, our brother William Ruto,